Mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini Ladislaus Matambi, kumradhi, Ladislaus Matimbi amesema ndege za serikali zitaanza kutua katika uwanja wa Ruhuwiko Songea ifikapo mwezi wa 4 mwaka huu baada ya kuimarisha matengenezo madogo ya uwanja na mafunzo ya marubani yanayoendelea. Kutoka Songea, huyu hapa ni Geoffrey Nilahi.
Ujio wa ndege za serikali mkoani Ruvuma itakuwa ni ukombozi kwa wafanyabiashara na wananchi na kuondolea adha ya kwenda mikoa jirani kupanda ndege, hali iliyokuwa inawapotezea muda na kupunguza idadi ya watalii ambao wengi wanashindwa kusafiri kwa mabasi. Mkurugenzi wa ATCL nchini Ladislaus Matimbi amemwambia mkuu wa mkoa wa Ruvuma kuwa mapema mwezi wa 4 ndege za serikali zitaanza kutua Songea baada ya kukamilika kwa marekebisho ya uwanja na mafunzo ya marubani yanayoendelea.
Tumefanya uwekezaji mkubwa tukitegemea kwamba huo uwekezaji mkubwa uwe endelevu. Kuwa endelevu ni kufanya biashara yenye tija basi. Kwa hiyo tunaomba sana wakuu wa mikoa, wadau wengine, wafanya biashara na Watanzania kwa ujumla, tutakapoanza safari zetu hapa mtuunge mkono. Mtuunge mkono, mpande ndege zenu. Ndege nzuri sana. Bei zetu tunajitahidi kwa kweli nzuri za kufanya Mtanzania apende kupanda ndege zetu.
Aidha, meneja wa ATCL kanda ya Kusini Esther Mahiga amewasihi wananchi wa Ruvuma ndege za serikali zitakapoanza safari watumie fursa hiyo kukuza uchumi, kwani itarahisisha mambo mengi kiuchumi na biashara, na kwamba bei itakuwa ndogo na rafiki kwa wananchi wote.
Tuna mikakati ya kuanza safari ya kuja huku na tunajipanga vizuri kabisa na tuko tayari kushirikiana na wadau wote, wafanyabiashara, serikalini kote, kwa sababu ndege yetu hii ni yetu wote sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa karibu sana na tutafanya biashara kwa karibu na ushirikiano wa karibu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge ametoa shukrani kwa serikali kusikia kilio cha wananchi wa Ruvuma ambao walidhani wametengwa kwa kukosa fursa na mgao wa rasilimali za taifa.
Tukiangalia kijiografia, sisi tuko pembezoni sana. Kutoka Mbeya uwanja wa ndege tuko mbali. Uwezo kutoka hapa na gari kwenda kupanda ndege Mbeya au kutoka hapo kwenda Mtwara. Kwa hiyo tunajiona tuko kama remote. Kwa hiyo tunadhani kwa kweli serikali ikifanya kama ilivyosema ndani ya wiki 8 hizo ndege zitaanza hapa, utapata abiria kutoka mikoa tishio.
Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma, Geoffrey Nilahi wa Channel 10.